Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu ya tarikh. Leo tupo na sahaba huyu Suhaibu Arrumi radhiyallahu anhu. Sema rabiha albayu ya Aba Yahya, rabiha albayu, imepata faida biashara ewe Aba Yahya, imepata faida biashara. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia huyo Suhaib radhiyallahu anhu. Sema Suhaibu Arrumi, waman minna ma'shara almuslimin, na nani kati yetu enyi kongamano ya Waislam, la yaarifu Suhaiban Arrumi, hamjui Suhaib Arrumi, wala yulimu bitarafin min akhbarihi, na wala uzunguki upande wa habari zake, wa nutafin min siratihi, na kichache katika historia yake, wa nutafin min siratihi, na kichache katika historia yake. Walakin alladhi la ya'rifuhu alkathiru minna, lakini ambacho wengi kati yetu hawakijui, huwa nacho, anna Suhaiban, hakika ya Suhaib, lam yakun rumiyan, hakuwa ni rumiyan, wa innama kana arabiyan khalisan, kwamba alikuwa ni mwarabu halisia. Numairiyul ab, baba yake alikuwa ni katika kabila la Numairia. Tamimi al-um, mama yake alikuwa kutoka katika kabila la Tamimi. Walintisabi, naam Sheikh, walintisabi Suhaib ila Rumi, na kunasibishwa huu Suhaib katika kabila ile la Ar-Rum, qissatun, kuna historia, kuna kisa, yani sababu nini mpaka ameitwa Suhaib Ar-Rumi, kuna kisa maalum. Qissatun, kuna kisa, ma tazalu taiha dhakiratu tarikh, haiyachukua historia ya kumbukumbu ya historia kikihifadhi. Ma tazalu taiha, haiyachukua ikikihifadhi kisa hicho dhakiratu tarikh, kumbukumbu ya historia. Watarwiha asfaruhu, watarwiha, na ikipokea kisa hicho vitabu vyake, vile vitabu vya historia. Asfaruhu maana kutubuhu wa dafatiruhu, zile daftari zake na vitabu vyake kwamba zinapokea alkutub. Faqabla albatha bihawali aqdain min alzaman kana yatawalla alubulla Sinan ibn Malik an-Numairi. Yani faqabla albi'tha, kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bihawali aqdain min alzaman, takriban aqdain min alzaman, yani makadirio yake miaka 20 hivi, sababu hii aqdi kila moja inakuwa inafunga miaka 10 10, ambayo tulisoma hilo neno hapo nyuma.
Na maana makadirio yake ni hivyo. Na wanasema hapo kana yatawalla al-Ubulla, alikuwa akiutawala mji huu wa Ubulla. Hapo anasema madinatun qadima, Ubulla ni mji wa zamani. Dakhalat fi al-Basra. Sinan ibn Malik an-Numairi alikuwa akiutawala mji huu, huyu Sinan ibn Malik an-Numairi min qibali Kisra Malik al-Furus, yani alikuwa kama vile amepewa unaibu wanaotawalia mji fulani mji fulani kutoka katika upande wa Kisra mfalme wa Furus. Bi maana madaraka yake alikuwa ameyapata kutokea huko. Bwana wewe tawala, ambao huyu ndo alikuwa ni baba wa nani? Suhaib. Wa kana habba auladihi ilayhi, na alikuwa anayependeza zaidi kwake katika watoto zake, tiflun, mtoto ambaye lam yujawis alkhamisa min umrihi, hajapindukia miaka 5 katika umri wake. Daahu Suhaiban, alimwita kwa jina hili la Suhaib. Wa kana Suhaib azhara alwajh, na alikuwa Suhaib ni mzuri wa uso, ahmar ash-sha'ri, mwenye nywele nyekundu, mutadafiqu nashati, yani ni mwenye kuchemkwa na uchangamfu, yani muda wote upo changamfu nini. Dha ainaini, mwenye macho mawili, tatadaffaqani fitnatan wa najabatan, yani tattaqidani, yakiwa yanawakawaka kiutambuzi. Fitnatan wa najabatan bimaana ni adhaka, ni yule hali ya utambuzi, ambayo tulisoma neno kwenye neno hili najib, waladun najib Qira'atu Rashid, mtoto mwelevu mtambuzi. Kwa hiyo najaba ni masdar, yani alikuwa na sio ya utambuzi kwenye baadhi ya mambo. Wa kana ila dhalika mimrahan, na alikuwa pamoja na hilo ni mwingi wa mzaha na mchezo. Adhba ruh, ni roho safi. Yudkhilu surura ala qalbi abihi, anaingiza furaha katika moyo wa baba yake. Wayantazi'u minhu, na anang'oa au anatoa, anang'oa kutoka kwake humuma almulki, majonzi ya ufalme ya utawala. Intizaan, unajua mwingine utawala unakuwa na majonzi, unafikiria hili kwa hiyo alikuwa anamsaidia baba yake kuondosha baadhi ya hayo majonzi. Naam, Sheikh istamir.
مضت أم صهيب.
Naam, anasema madat ummu Suhaib, alienda Ummu Suhaib, mama wa Suhaib, maabniha saghir, pamoja na mtoto wake mdogo, wa taifatin min hashamiha wa khadamiha, pamoja na kundi katika wahudumu zake. Hasham wa khadam, ana wahudumu. Ila qaryatin Athani, katika kijiji hichi kinachoitwa Athani, min ardi al-Iraq, katika ardhi ya Iraq. Talaba ridraha, kwa ajili ya kutaka tu mapumziko, starehe nini, si unajua tena. Wal istijmam. Istijmam ni ile hali ya kurudisha uchangamfu. Unajua mnaingia hapo umechoka kukaa sehemu moja, kwa bwana ngoja nibadilishe mazingira ili ni unaijua hiyo kwamba ukikaa sehemu moja muda mrefu kama kuna hali fulani ya kuwa unabadilisha mazingira, ile hali ya kurudisha nashat katika mwili. Kwa hiyo istijmam ni ile hali ya kurudisha uchangamfu. Kwa sasa walipoenda katika kijiji hicho wakakutana na jambo hili, faagharat ala alqarya sariya, kikavamia katika hichi kijiji kikosi min saraya jaishi Rum, katika vikosi vya jeshi vya Roma. Faqatalat hurasaha, ikaua wale walinzi wake. Wanahabat amwalaha, kapola mali zake. Wa asarat dharariyaha, na ikapora vizazi vyake, jamaa dhuria.
Fakana min jumlati man asratuhum Suhaib, na ilikuwa katika jumla ya iliyowateka ni Suhaib. Alienda yeye na mama yake, lakini lengo la kwenda huko ni matembezi tu, ndio wakakutana na mtihani huo. Bia Suhaib, aliuzwa Suhaib fi aswaqi raqiq, katika soko ya watumwa, bibiladi Rum, katika miji ya Roma. Wajaalat tatadawaluhu alaidi, na ikawa inamhamisha yeye mikono, mara yupo hapa mara yupo hapa. Fayantakilu min khidmati sayyidin ila khidmati akhar, kwa anaama kutoka katika kumhudumia bwana mmoja kwenda kumhudumia bwana mwingine. Kwa inawezekana leo akawa na bwana huyu, kesho na bwana yule, anaama. Sha'nuhu fi dhalik, jambo lake katika kipindi hicho, kashani al-alafi al-muallafa min al-arqa, ni kama vile jambo la elfu ya maelfu katika watumwa, alladhina, wale ambao kanu walikuwa yamlauna kusura bilad ar-Rum, wakiyajaza majumba ya Roma watumwa, mara hapa mara hapa, wametawala mule. Waqad ataha dhalika li Suhaib, na kwa hakika ilipatikana fursa katika jambo hilo kwa Suhaib, an yanfudha, aingie ila a'maqi almujtama' ar-Rumi, katika mikondo ya mujtama ya Kiroma, yani aingie kwa sababu ndio alikuwa kishakuwa mtumwa wao, kwa hiyo anakuwa anajua mambo yao ya ndani ndani nini. Wa an yaqifa alayhi min dakhilihi, na yani ajue undani wake. Wa an yaqifa alayhi min dakhilihi, na ajue undani wake. Faraa biainaihi, akaona kwa macho yake, ma yuashish, yale ambayo ma yuashish fi qusurihi min arradhail walmubiqat, yale ambayo yanaishi, ma yuashish, yale ambayo yanaishi au yanakaa katika nyumba zake, min arradhail, katika mambo ya udhalili, walmubiqat, na mambo machafu. Almubiqat ni alfawahish, kwa akawa anaona kwa macho yake mambo machafu yale, mambo mabaya yaliyokuwa kijili. Fahamu hapo? Wasamia biudhnaihi, na akasikia kwa masikio yake, ma yurtakabu fiha, yale ambayo yanayotendwa ndani yake, min almadhalim walmaathim, katika mambo ya dhulma na mambo ya madhambi. Fakariha dhalika almujtama, akauchukia mujtamaa huo, wasdarauna akaudharau. Wa kana yaqulu fi nafsihi, na akawa anasema katika nafsi yake, inna mujtamaan kahadha, hakika ya mujtamaa kama huu, la yutahiruhu illa tufan, hakuna kinachotaharisha isipokuwa mafuriko. Yani mafuriko yapite kusambaratishe kote hapa ndio tataharika. Bi maana kuna ufuska mkubwa ulikuwa ukifanyika, yeye alikuwa akishuhudia. Wa ala raghmi, pamoja na kuwa min anna Suhaiban, kwamba hakika ya Suhaib qad nasha fi biladi Rum, amekulia katika miji ya Rum, washabba ala ardhiha, na amekuwa kijana katika ardhi yake, wa baina ahliha, na kati ya wenyeji wake. Wa ala raghmi, na pamoja na kuwa min annahu nasiya al-arabia, kwamba yeye amesahau Kiarabu au kada yasahau, alikaribia kukisahau kwa sababu ameenda utotoni. Fa innahu, kika yeye, lam yaghib an balihi, haikupotea katika akili yake, qatun, kamwe, annahu arabiyun, kwamba yeye alikuwa anajua kwamba asili yangu ni Mwarabu, min abnai sahara, watoto wa majangwani huko. Kwa hiyo alikuwa hajalisahau, alijua kwamba mimi ni Mwarabu.
ولم تفتر أشواقه لحظة إلى اليوم الذي يتحرر فيه.
Anasema walam taftur ashwaquhu, na wala haikutulizamana hamu yake, lahdha, kitambo kidogo cha muda. Ashwaq ni jamu ya shauq, yani hamu yake haijatulia. Ila al-yawm alladhi, mpaka katika siku ambayo, ila al-yawm alladhi, katika siku ambayo yataharraru fihi min ubudiyatihi, atakayekomboka kutokana na ule utumwa wake, wayalhaqa bibani qaumihi, na akutane na koo ya watu zake. Waqad zadahu haninan ila biladi al-arab, na kwa hakika alimzidisha yeye hamu au mapenzi Katika miji ya Waarabu, fauqa hanini, yani juu ya mapenzi yake, yani kama amekumbuka sasa ndugu zake nini. Anao kikae samia kahinan, alimsikia kuhani min kanati nasara, katika makuhani wa Nasara wale wahubiri sawa wale, yaqulu lisayidi min asyadihi, akisema kumwambia mmoja kati ya mabwana zake, laqad atal zamanun, kwa hakika umekaribia muda, yakhruju fihi min Makka, atatoka ndani yake katika mji wa Makka, fi jazirati al-Arab, katika kisiwa cha Waarabu, nabiyun musaddaq, nabiyun yusaddaqu risala, nabiyun, nabii ambaye yusaddiqu risala, yusaddiqu risalata Isa bin Maryam, kisadikisha ujumbe wa Isa bin Maryam. Wa yukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, na atawatoa watu katika giza kwenda kwenye nuru. Sasa yeye akawa amesikia hizi ripoti zote, Suhaibu yupo hapa anasikia. Thumma utihat alfursa, kisha ikapatikanika fursa li Suhaib, kwa Suhaib, fawalla hariban min riqi asyadihi, akigeuka hali ya kukimbia katika utumwa wa mabwana zake. Wayammama wajhahu, na amekusudia mwelekeo wake, shatra al-Makka, upande wa Makka, umma alqura, wa mawil al-arab, na ndo makimbilio ya Waarabu, wa mabathi nabii almurtaqab, na makimbilio ya nabii mngojewa na matumwa, wa mabath, na sehemu ya kutumwa nabii ambaye almurtaqab, anayengojewa, wa mabathu nabii, na sehemu ya kutumwa nabii almurtaqab, anayengojewa. Bimaana yeye hajasubiria mpaka apate uhuru, katoroka. Na yeye amesikia tu huyu Nasara anamsimulia bwana moja mbili tatu, kuna nabii atatoka Maka. Yeye kumbe zile ripoti na zinoti, alipata fursa tu katoroka huyo.
Huyo ndio sahaba wa kwanza.
Walamma alqa asahu fiha, walamma alqa asahu fiha, yani pindi alipoishi ndani yake. Walamma alqa asahu fiha, yani pindi alipoituamisha fimbo yake ndani yake, yani pindi alipofika hapo, yani hapo Makka, bimaana usema alqa asahu fiha bimaana aqama, amekaa hapo, bimaana ameishi hapo. Atlaqa an-nasu alayhi isma Suhaib ar-Rumi, watu walikuwa wakimuita Suhaib ar-Rumi, lithuknati lisani, kwa ule udhaifu wa ulimi wake. Yani si unajua ule uzito wa kuzungumza, kwa sababu ashaathirika na kabila la huko, kwa hata Kiarabu bali ilikuwa kidogo kinamsumbua sumbua. Kwa udhaifu wa ulimi wake, kwa uzito wa ulimi wake, wa humurati sha'rihi, na ule wekundu wa nywele zake. Walaqad halafa Suhaibun sayyidan min sadati Makka wa huwa Abdullah ibn Jad'an, na kwa hakika aliyapilizana naye Suhaib bwana katika mabwana wa Makka, nani Abdullah ibn Jad'an. Watafika ya'malu fi tijara, na akawa sasa akifanya kazi katika biashara bana, ameenda kama yeye mgeni pale bana, ingia mkataba biashara kadha na kadha. Fadarrat alayhi alkhair alwafir, ikamiminika juu yake khairi nyingi, walmal alkathir, na mali nyingi. Ghaira anna Suhaiban, isipokuwa hakika Suhaib, lam tunsi tijaratuhu, hazijamsaulisha yeye zile biashara yake, wa makasibuhu, na yale machumo yake, hadith alkahin an-nasrani. Yani haina maana kwamba amekuja Maka kilichomleta amekisahau, la, bimaana alikuwa anakikumbuka vizuri tu kwamba kilichonitoa kule kuja huku kumsubiria huyu nabii. Kwa hiyo ina maana hizi harakati za biashara zimemsahaulisha, bimaana kumbukumbu yake pale pale. Fakana kullama marra kalamuhu, alikuwa kila anavyompitikia maneno yake, bikhatiri, katika fikra yake, yusailu nafsahu fi lafa, anaiuliza nafsi yake katika hamu, lahfa ile yani shauq wa mahaba, yani ile hamu ya kupenda kitu na kitamani kitu kitokee. Mata yakunu dhalik, jambo hilo litakuwa lini? Wama huwa illa qalilun, Na haikuwa jambo hilo au halikupita jambo hilo isipokuwa muda mchache, hata jaahu aljawab, mpaka akajiwa na jibu. Sema fa fi dhati yaumin, katika siku moja, ada Suhaib ila Makka, alirudi Suhaib kutoka Makka, min ihda rihlati, kutoka katika moja ya safari zake. Bimaana alikuwa jambo hili linatokea yeye hakuwepo Makka, alitoka. Faqila lahu, akaambiwa yeye, inna Muhammadan ibn Abdullah qad bu'itha, shapewa utume, imetumwa. Wa qama yad'u an-nasa ila al-iman billahi wahda, subhanahu alingania watu katika kumwamini Allah. Wa yuhalliluhum, na anawahimiza wao ala al-adl wal ihsan, kufanya uadilifu na kufanya wema. Wa yanhahum anil fahsha wal munkar, na anawakataza wao fahsha, uovu na uchafu na uovu. Faqala, amesema alaysa huwa alladhi yulaqibunahu bil amin. Ikabidi sasa aulize hivi, je, huyo sio yule ambaye wanayempa lakabu ya al-amin? Ndo huyo tunayemjua sisi? Faqila lahu, akaambiwa bala bala, yani ndo yeye huyo. Faqala, anasema wa aina makanuhu, sehemu yake wapi? Yani ndo anaulizia sasa baada ya kupewa ripoti. Faqila lahu, akaambiwa fi daril Arqam ibn Abil Arqam, hivyo katika sehemu hii Darul Arqam ibn Abil Arqam, ambao ni Darul Arqam ibn Abil Arqam. Unasema chini hapa muelezee huwa Ibn Abdul Manaf, ambao alikuwa min as-sabiqina lilislam, huyu Ibn Abil Arqam. Kwa hiyo nyumba yake ilikuwa inaitwa Darul Arqam, ambayo mwenyewe alikuwa anaitwa Abdu Manaf ibn Asad al-Makhzumi, ambaye katika mwanzo kusilimu. Kwa nyumba yake ilikuwa inaitwa Darul Arqam, ambayo Mtume sallam alikuwa akiwalingania watu katika sehemu hii. Kwa Darul Arqam ndio hiyo sehemu Ibn Abil Arqam inda Safa, mbele ya mlima Safa, Jabal Safa, maana ilikuwa pembezoni mwa Jabal Safa. Walakin hadharin baada ya kuambiwa lakini tahadhari, walakin hadharin, lakini tahadhari, min an yaraka ahadun min Quraish, asikuone yeyote katika Makuraish, yani fanya fanya, lakini usionekane. Fa in raauka faalu bika kadha wa faalu kadha, bimaana ikiwa watakuona watakufanya wewe hivi na hivi, maana kama ukionekana umekwisha. Wa anta rajulun gharibun, na wewe ni mtu mgeni, la asabiyata laka tahmik, wewe hauna uasabia hapa ambao utakuhami, labda una undugu ndugu nasaba ambao unaweza ukakuhami, hauna. Wala ashiyatan indak wala ashira indaka tansuruk, na wala wewe hauna jamaa hapa atakokuhami. Wewe umekuja hapa kama mgeni, ndugu zako hapo hapo. Afadhali ungekuwa na ndugu, bana likikutokea lolote watakutetea bwana, hilo huyo ni mtoto wa kabila fulani, lakini hapa wewe una ndugu au una unasaba hapa, ukikamatwa hapa wenzao watakubonda. Unaona? Madha Suhaib ila Dar al-Arqam hadhiran, alienda Suhaib katika Darul Arqam ibn Abil Arqam hali ya kuchukua tahadhari ya talafa, anageuka geuka, si unajua tena anaenda kinyemela nyemela, dah nikifumu hapa. Falamma balaghaha, alipoifika hiyo sehemu sasa, wajada inda albab Ammar bin Yasir, alimkuta mlangoni Ammar bin Yasir mlangoni kabla hajaingia. Wakana yaarifu min qablu, hapo kabla alikuwa anamjua kwamba huyu Ammar alikuwa anamjua, yani kabla ya kukutana hapo hapo awali walikuwa wanafahamiana. Umeona? Fataraddada lahdha, yani akasita sita kitambo kidogo, niingie. Thumma dana minhu, kisha akamsogelea. Si unajua yani sasa ile unakusudia kwenda sehemu fulani, yani hiyo sehemu unakusudia asikujue mtu, alafu unaenda ile sehemu anakujua mtu, ile hali unayokuwa nayo ile, kusudia ni kuja kukutana na huyu kweli. Wakala anasema ma turidu ya Ammar, ikabidi sasa amuulize, wewe unataka nini huku, umekuja kufanya nini? Faqala Ammar bal ma turidu anta, na wewe unataka, bali na wewe unataka nini sasa? Wewe unauliza mimi, wewe mwenyewe mbona umekuja huku? Ikabidi Suhaibu amwambia, faqala Suhaib, akasema Suhaib, aradtu an adkhula ala hadha ar-rajul, mimi nataka niingie kwa huyu mtu, fa asma minhu ma yaqul, nimsikilize anachokisema. Faqala Ammar wa ana uridu dhalika aidan, Na mimi ndo nataka hivyo hivyo, maana nilikuwa na nyata nyata hapo nipate upenyo kuingia kwa letu moja.
Ulisilimu na wewe siku moja.
Unaona, faqala Suhaib idhan nadkhul ma'an ala barakatillah, hivyo basi tuingie kwa pamoja, tuingie wote, kumbe lengo letu moja, haina shida.
Twende wote.
Twende. Dakhala Suhaib bin Sinan ar-Rumi, aliingia Ammar bin Yasir ala Rasulillah Muhammad sallam, wastamia ila ma yaqul, na akamsikiliza anayoyasema. Fa asraqa nuru al-imani fi sadraihima, ikachomoza nuru ya imani katika vifua vyao. Watasabaqa fi maddi aydihima ilaihi, na wakashindana katika kunyoosha mikono yao kumnyoshea Mtume sallam. Wa shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa amyadha sahabata yaumihima, wa amdaya, na wamepitisha sahabata yaumihima, yani siku yao nzima. Yani kusema sahabata yaumihima, yani tula yaumihima, yani ile siku yao yote. Indahu, kwake, yanhalani min hadi, wakinywa katika mwongozo wake. Wayanumani bisuhbatihi, na wakineemeka kukusuhubiana naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma aqbala al-lailu, usiku sasa ulipokuja, wahadat alharaka, zile harakati zimetulizana. So unajua usiku tena watu wanaingia kulala. Kharaja min indihi, wametoka kwake, tahta junhi dhalam, chini ya totoro ya giza. Junh, unasema junhu dhalam, yani bawa la giza, anasema lile giza totoro lile. Waqad hamala kullu minhuma, na kwa hakika amebeba kila mmoja kati yao, min nuri, katika nuru, fi sadrihi ma yakfi al-idaa, ya kile ambacho kinatosha kuangazia, fi dunia bi asri, ya dunia yote. Maana walitoka na chochote, kwa sababu siku nzima walishinda hapo ndani. Hajaru wametoka usiku ili wasionekane, wasifumwe, kwa sababu wakifumwa itakuwa kesi hiyo. Anasema lakini haijaweza kufichikana. Tahammala Suhaibun nasibahu min adha Quraish, alibeba, walivumilia fungu la maudhi yake kwa Makuraish, ma Bilal, pamoja na Bilal, wa Ammar na Ammar, wa Sumayya na Sumayya, wa Khabbab bin Arat wa ghairihim min asharati almu'minin. Maana wale mwanzo mwanzo kusilimu walipata kichapo sana. Waqasa min nikali Quraish, na alipambana katika nikal, adhabu ya Makuraish. Ma law nazala bijabalin lahaddahu, yani aliambiwa lau yangetelemka katika mlima yangeipasua. Yani kichapo alichokuwa kikipata, lau ingekuwa kichapo hicho unapigwa mlima, mlima ungepasuka. Piga. Fatalaqa dhalik kullahu binafsin mutmainnatin sabira, akayapokea hayo yote kwa nafsi yenye kutulizamana, yenye subra. Liannahu kana ya'lam, sababu yeye alikuwa anajua anna tariqa aljanna mahfufun bilmakarih, njia ya pepo imezungukwa na mambo yenye kukaraisha. Kwa hiyo alikuwa ashajua. Naam, anasema walamma adhina ar-rasul sallallahu alayhi wasallam li ashabi bilhijrati ila al-Madina, na pili alipoidhini Mtume sallam kwa maswahaba zake kuhama kuelekea Madina, aliporuhusu yani. Na pindi aliporuhusu Mtume sallam maswahaba zake kuhama kuelekea Madina, azama Suhaibun, aliazimia Suhaib ala an yamdhi, aende fi suhbati Rasul sallam wa Abi Bakar, kufuatana na Mtume sallam na Abu Bakar. Yani ile safari ya Mtume sallam alitoka na Abu Bakar sirisiri, naye aliazimia atoke naye. Naam Sheikh. Walakin Quraishan, lakini Quraish sha'rat bi'azmihi, waliisi azma yake ala alhijra, juu ya kuama, fasaddatuhu an ghayatihi, kuwa kamzuia ile lengo lake, kwa sababu alikuwa shamgutukia huyu anataka kuondoka huyu. Wa aqamat alayhi arruqaba, na yani walimsimamishia yeye walinzi, hatta La yaflita min aidihim, ili asiponyoke katika mikono yao. Kuhakikisheni huyu mnamlinda huyu atoki. Alipogutuka tu basi. Wayahmila maahu ma darrathu alayhi tijara, na bebe pamoja na yeye ma darrathu alayhi tijara min fiddatin wa dhahab, kile ambacho kilicho daratu, yani kilichomshushia yeye au kilichompa yeye ile biashara katika dhahabu na yani zile faida zilizozalikana. Dhalla Suhaibun baada hijrati Rasul sallam, baada ya kuwa Mtume sallam sahibihi, yatahayanu alfuras, yani akizingojelezea fursa, yani na yeye apate uchochoro aondoke, lilihaqi bihima, ya kukutana nao. Falam yuflih, faulu. Alikuwa anangojelezea fursa, labda nitapata uchochoro, lakini jamaa ndo wamemwekea walinzi. Idh kanat a'yunu ruqabai sahiratan alayhi mutayaqidha lahu, pindi ambapo yalikuwa macho ya wale walinzi yanakesha, yapo macho kwa ajili yake. Falam yajid sabilan, hakupata njia ghaira allujuu ila alhila, isipokuwa kuikimbilia mbinu, yani apange mbinu ndo atoroke, sababu muda wote jamaa hapo nao. Kwa sasa yeye alikuwa ibidi sasa apange mbinu ya kuwatoroka. Fa fi dhati lailatin barida, basi katika usiku mmoja ambao ulikuwa na baridi, akthara Suhaib min alkhuruji lilkhala, Suhaib alikuwa anatoka mara kwa mara kwenda khala, kaannahu yaqdi alhaja, kana kwamba anakidhi haja, yani ndio kumbe anatoka tu, kumbe hapo ndo anaratibu mbinu ya kuwatoroka. Fakana, alikuwa la yarji'u min qada'i hajati, harudi katika kukidhi haja yake hata yauda ilaihi, mpaka anarudi katika hiyo sehemu, maana anaenda kukidhi haja anarudi sehemu yake, anaenda kukidhi haja anarudi. Faqala ba'dhu ruqabaihi li ba'd, wakasema sasa baadhi ya wale walinzi wake wenyewe kwa wenyewe kuambiana, tibu nafsan, yani tibu nafsan, yani tulizaneni nafsi zenu, yani kuweni kiroho safi. Fa inna Lata wal Uzza shaghalahu bibatnihi, Lata na Uzza yani wamelishughulisha tumbo lake, ndio maana huyu mnaona anakesha anaenda na kurudi. Kwa hiyo thumma awau ila madhajihim, kisha sasa wao wakaenda katika malalo yao. Wa aslamu uyunahum ila alkara, na aslamu yani wameasilimisha macho yao katika usingizi. Maana sabili tatu tulala huyo Lata na Uzza washamshughulisha. Fatasallala Suhaib min bainihim, akatoroka Suhaib mbele yao. Wayammama wajhahu shatra almadina, akakusudia mwelekeo wake upande wa Madina, kwa sababu kachawavizia. Kumbe ile ilikuwa ni mbinu na wapanga, angalia hao wanalala saa ngapi, kwa sababu inawezekana mimi ikawa natangulia kulala, kumbe na wao wanawahi kulala. Kwa sababu sasa ngoja niwe naenda na kurudi ili niangalie hao wanalala saa ngapi, ili muda atakaolala tumie huyo. Lakini anasema lam yamdhi ghairu qalilin, haikupita isipokuwa muda mchache, ala rahili Suhaib, juu ya safari ya hii Suhaib, hatta fatina lahu ruqabauhu, mpaka wakamgutukia wale walinzi wake wale, wakagutuka. Naona fahabbu min naumihim madhurin, wakaamka kutoka usingizini mwao hali ya kuogopa ile kushtuka, vipi, madhurin yani khaifin, ni kuogopa. Wamtatau khuyulahum sawabiq, na wamepanda wale farasi wao wa mashindano wale. Wa atlaqu a'innataha khalfahu hatta adrakuhu, wa atlaqu, na wakaachia zile kamba zake nyuma yake mpaka wakamili, yani kamba zile sasa ikabidi waziachie, yani farasi wanajiongoza wenye mputa mputa mpaka wakampata wakamdiriki. Falamma hasabihim, yani kwa sababu wakajua huyu kashatoroka hapa kabisa, wamfuate nyuma nyuma. Falamma hasabihim, pindi alipohisi sasa kwamba nafatwa, waqafa ala makani alin, alisimama sehemu ya juu. Wa akhraja sihamahu, akatoa sihamu yake, ule upinde wake, ule mshale wake.
Min kinanati, katika kile kinana chake, wa watara qaushahu wa qala, na uzi wa ule upinde wake. Watar alqaus ni ile kamba yake ile, wa watara qausahu, yani akaufunga ule upinde wake. Watara qausa ni ile hali ya kuufunga ule upinde. Waqala, amesema ya mashara Quraish laqad alimtum, wallahi, kwa hakika mmejua, wallahi anni min arma nnas, mimi katika watu ambao wenye kulenga shabaha, wa ahkamihim isabatan, na nikilenga lazima nikupate. Kwa hiyo ukijichanganya na kumaliza. Kwa hiyo bidi kwanza awatishe. Wallahi la tasiluna ilayya, na hapo kwa Allah hamtofika kwangu, hata aqtula bikulli sahmin ma'i rajulan minkum, mpaka nitaua kwa kila mshale mmoja nilio pamoja nao mtu mmoja, yani kila mmoja na mpo ngapi? Mpo 10, na mimi kwa kila mmoja katika hiyo 10 mimi namuua nao mmoja. Thumma adribakum, kisha nitawapigeni mimi bisaifi, kwa panga yangu, ma baqiya fi yadi shay'un minhu, ya kile ambacho kilichobakia katika mkono wangu. Thumma adribakum, kisha nitawapigeni bisaifi, kwa upanga wangu, ma baqiya, kile ambacho kilichobakia katika mkono wangu katika kitu katika hivyo. Faqala qailun minhum, akasema msemaji katika, wallahi la nadau, hatukuachi, tafuzu minna, ufaulu kwetu, binafsika wa bimalik, yani wewe mwenyewe na mali, yani vote uondoke navyo, yani wewe mwenyewe uondoke na mali yako. A laqad ataita Makka suulukan, umekuja Makka wewe maskini, faqiran, faghtanaita, ukatajirika, wabalaghta ma balaghta, na ukafikia uliyoyafikia. Faqala Suhaib, araaitum in taraktu lakum mali atakhuluni sabili, hivi je, mnaonaje nikiwaachia hizi mali? Kwa sababu mali inayokalika ndo zinawatoa roho. Mnaonaje nikiwaachia mali mtaniacha? Qalu naam, sema ndio, ukituachia hizo mali zote hizo wewe nenda zako tu. Fadallahum ala mawdhi'i malihi fi baitihim fi Makka, akawajulisha wao sehemu ya mali yake katika mji wa Makka. Maana hizi mali hakutoka nazo, kuna sehemu alizihifadhi. Kwa
Hakuwadanganya.
ikabidi awaelekeze, maana mkizitaka mali zangu bwana nendeni sehemu fulani Maka mkazichukue katika nyumba yangu. Maana akawaelekeza nyumba, bwana nendeni nyumbani kwangu sehemu fulani mtafungua pale hivi. Famadhu ilaihi, wakaenda sehemu hiyo, wa akhadhuhu minhu, na wakamchukua yeye mpaka sehemu hiyo. Niambia kama ndio hivyo twende wote. Thumma atlaqu sarahahu, kisha wakamwachilia uhuru wake, kwa sababu kama atasema bwana tukaenda kama tujazikuta twende wote, kama zipo tunazichukua tunakuacha, wewe unaenda zako. Akhadha Suhaib yughidhu sayra, akawa Suhaib yughidhu sayra, yani akienda haraka, nahwa almadina, upande wa Madina, farran bidinihi ila Allah, hali ya kukimbia kwa ajili ya kuhifadhi dini yake kumwelekea Allah, ghaira asifin, pasi na kuwa ni mwenye kujuta, ala almal, juu ya mali alladhi ambayo anfaqa, aliyoitoa, fi janihi, katika machumo yake, zahrat alumri, yani zahrat alumri, yani kipindi kile cha ujana wake. Zahrat alumri yani yule shab, kipindi cha ujana wake, yani ule ujana wake bado ni mbichi mbichi, kwani yeye hakuhuzunika katika hilo. Wa kana kullama adrakahu alwana, na alikuwa kadri anavyomdiriki yeye tabu, wasabahu alwana ni taabu, yani ile machovu, yani anapokuwa akimdiriki yeye machovu na wasabahu taab, istafazahu shauqu ila rasulillah sallam, inamuhimiza yeye hamu kwa mtume. Kichoka, ona unachokaje wakati unaenda kukutana na mtume? Fayaudu ilaihi nashatuhu, ule uchangamfu wake unarudi, wayuwasilu sairahu, na anaunganisha mwenendo wake, mwendo wake unaendelea. Umeona hapo? Falamma balagha Quba, pindi alipofika Quba, raahu rasul Salawatullahi wasalamu alayhi muqbila, Mtume alimuona anakuja. Fahasha lahu wa basha, akatabasamu kwake yeye. Fahasha lahu wa basha, yani akatabasamu kwake yeye na akafurahi. Waqala, amesema rabiha albay'u ya aba Yahya, rabiha albay'u, wa kararaha thalathan. Si kwamba mali zake huyo moja mbili tatu, unaona. Faalimati alfarhatu wajha Suhaibin, ikawa juu, faalat, ikawa juu furaha katika uso wa Suhaib. Waqala, amesema wallahi ma sabaqani ilaika ahadun ya Rasulullah, hakuna yeyote aliyenitangulia kwangu kwako e Mtume Allah. Yani hakuna yeyote, sababu mimi nilikuwa mwenyewe kama mwenyewe, hamna yeyote aliyetangulia labda kukujia wewe kukueleza moja mbili tatu. Wama akhbaraka illa bi Jibril, na wala wewe kuja kwambia isipokuwa Jibril amekuletea wahai, maana kwa sababu hamna mwingine. Haqqan laqad rabiha albay'u wa saddaqa dhalika wahyu as-samaa. Anasema washahid alayhi Jibril haythu nazala fi Suhaib qaul Allahi jalla wa azza wa min an-nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah Allahu raufun bil ibad fatuba li Suhaib ibn Sinan ar-Rumi wa husna ma'abin. Wa husna ma'abin maana marejeo mazuri, maana marejeo mazuri. Mama sahaba namna gani walivyojitoa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwatelemshia Qur'an kuhusu mambo yao ambayo walikuwa wakiyafanya sallallahu alaihi wasallam.
Mateka huko makaburi muda mrefu. Ila yani huyu katika historia huyu ni swahaba wa kwanza mbele za Allah.
Yani ndio hivyo. Kila sahaba na historia yake kama vile ulivyosoma huko nyuma, kila mmoja na uzito wake.
Kama yule tulimsoma naye kwa Mkristo anaenda huko
Kila nani si tumesoma huyu?
ndio.
Nani yule? Ni Salman al-Farisi. Na Sheikh sallallahu alaihi wasallam, ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.